Inaendelea, kitabu kiendelee. Wizara ya Elimu, elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara yetu pendwa ya elimu, kazi inaendelea, kitabu kiendelee.
Allow me to bring heartfelt greetings from our Chairman and Chief Executive Officer, Robert Ford, and our 116,000 Abbott employees around the world, all of whom wish this school great success and a prosperous future as we work together.
Ninapenda kuleta salamu nyingi kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Abbott duniani, Mr. Robert Ford, pamoja na watumishi wenzangu zaidi ya 116,000 duniani ambao wote wangetamani kuwa na sisi hapa na wanaitakia shule hii mafanikio makubwa sana.
But we know the renovation and expansion of Mapatano Secondary School is much more than creation of new buildings. It represents the future of this district, and dare I be so bold as to say the future of Tanzania.
Ninafahamu kwamba kuboresha miundombinu ni sehemu ndogo tu katika hili, na zaidi ya kuboresha miundombinu, mambo mengi ambayo yanatakiwa kufanyika katika elimu ndio ya muhimu zaidi, hasa katika kuhakikisha kwamba elimu hapa Mkinga inaboresheka, na ninaweza kuthubutu kusema maboresho haya yanaweza yakaleta maboresho hata Tanzania nzima.
I was in Bantu Village yesterday at the Kimberly and Miles White Primary School, which was also funded by ABBOTT Fund and our former chairman and CEO, Miles White.
Nilikuwa Bantu, kijiji cha Bantu jana katika shule ya msingi Kimberly and Miles White ambayo pia inadhaminiwa na mfuko wa Abbott na hususan aliyokuwa mkurugenzi wetu mkuu kabla ya huyu wa sasa.
And some of you were with us yesterday. Many children spoke to us. They told us they dreamed of being doctors, of being engineers, scientists, nurses, teachers, soldiers, among other very important professions.
Na wengine mlikuwa na sisi jana na tuliona watoto ambao wengi walitueleza ndoto zao, wengi wakitamani kuwa mainjinia, wanasayansi, wakufunzi, wanajeshi na professional nyingine mbalimbali.
I know from my last visit in September, many of the students in front of us today have some of those same dreams. And we know of students who have been successful in achieving their dreams.
Ninafahamu kutoka nilipokuja mwaka jana Septemba, miongoni mwenu nyewe wanafunzi mlioko hapa, wengi mna ndoto mbalimbali za kuwa watu fulani katika maisha na mnafanya kazi kuelekea kuhakikisha ndoto hizo zinafanikiwa.
One example is Bantu Village daughter Mayruth Wilson, who attended the primary school and then Mapatano, and then became a nurse who first worked at the new Bantu dispensary, which opened last year, and who is now working at Ruhu Hospital in Dodoma.
Mmoja wa mfano wa watoto wa Bantu ambao wamepata mafanikio anaitwa Meruth Wilson, ambaye alisoma katika shule ya Kimberly and Miles Bantu na baadaye hapa Mapatano, na baadaye akaweza kusomea unesi, na sasa alifanya kazi katika dispensary ya Bantu kuitumikia jamii, na sasa amepata ajira ya serikali, anafanya kazi katika hospitali kuu ya Uhuru iliyopo Dodoma, Tanzania.
Mayruth is a shining example for all of us and an inspiration.
Meruth ni mfano unaong'aa katika maisha yetu na ambao unaweza ukatumika kama mfano kwa wengine wote.
The Mapatano expansion is a new opportunity. The Mapatano of the future has the potential to be the secondary school model, best in country.
Mapatano, mabadiliko ambayo tutafanya hapa Mapatano yanatoa nafasi ya Mapatano kuweza kuwa mojawapo ya shule bora katika nchi ya Tanzania na kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira haya ili kuleta muonekano huu ambao unatarajiwa.
And by doing so, achieve the vision the Honorable President has for educating your citizens so they can all achieve their potential, thereby ensuring Tanzania can achieve its potential.
Na kwa kufanya hivyo tunachangia kuhakikisha kwamba maono ya Mheshimiwa Rais wetu yanatimia ya kuhakikisha wananchi wote wanapata elimu bora na kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaboresheka katika maisha pamoja na kuleta maendeleo katika nchi yetu.
At Abbott and ABBOTT Fund, our purpose is to help people live healthier and fuller lives. And we are honored to have worked with the government of Tanzania for 22 years across the country to help build healthcare infrastructure, capabilities, and improve people's livelihoods.
Sisi katika Abbott na mfuko wa Abbott, lengo letu kuu ni kuhakikisha wananchi wanaishi maisha bora yenye mafanikio, na tunajisikia faraja na heshima kubwa kuweza kufanya kazi na serikali ya Tanzania kwa takriban miaka 22 katika kuboresha miundombinu mbalimbali ya afya na kuhakikisha miundombinu inakuwa sawa na kuboresha mahitaji mbalimbali ya wananchi.
The work we will do with the government of Tanzania and the Mapatano community is a reflection of that purpose, and it will build upon the government strategy undertaken by the Ministry of Education to strengthen education for all citizens through the transformation that meets the current and future needs of Tanzania.
Kazi tutakayofanya hapa Mapatano ni mojawapo ya mwendelezo wa vision hiyo ambayo sisi tunayo kama Abbott ya kuhakikisha tunaleta maendeleo katika elimu, hususan kwa kuangalia kile ambacho Wizara ya Elimu inakifanya na mpango mkakati ambao Wizara ya Elimu unayo ya kuboresha elimu Tanzania kwa ujumla.
Mapatano will provide opportunity for advanced level education with a focus on STEM and will provide boarding facilities for more than 400 students and teachers.
Mapatano itatoa nafasi kwa ya kuanzisha elimu ya kidato cha 5 na 6, mkondo wa sayansi na teknolojia, hisabati na uinjinia, pamoja na kutoa mabweni ya wanafunzi ambao watakuwa wanakaa hapa, pamoja na kujenga nyumba mbalimbali za walimu ambao wote watakuwa wanakaa hapa.
We will work closely with the government of Tanzania and other stakeholders to develop a strategy for ensuring sustainability of this investment and best-in-class educational outcomes over the longer period.
Tutafanya kazi kwa karibu sana na serikali ya Tanzania kuhakikisha kwamba uwekezaji huu unaofanyika hapa unadumu kwa miaka mingi, unakuwa endelevu, na pia matokeo ya uwekezaji huu yanaonekana yakiwa chanya.
Honorable Minister, we very much appreciate the government's partnership and involvement through continued infrastructure support, provision of staff, and educational quality oversight, all of which will be critical to the success of the future Mapatano.
Mheshimiwa Waziri, tunafurahi na kufarijika sana na uwekezaji ambao serikali inafanya katika miundombinu, kuajiri walimu, kutoa usimamizi wa elimu, vyote ambavyo ni muhimu sana katika mradi huu ambao tunauanza leo.
I have had the privilege of speaking to the Honorable Minister of Education twice now, and he has impressed me with his commitment to students everywhere and his fundamental belief that the educational system must create immediately employable citizens while at the same time contribute to new opportunities for the country as it goes to its future.
Nimepata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Waziri mara mbili sasa, na nimefarijika sana kuona maono yake katika ambayo anayo katika kuhakikisha elimu ya Tanzania inaboresheka na kuzalisha wanafunzi pamoja na watu ambao wanaweza kuajirika mara moja tu wanapotoka shuleni, ili kuwawezesha wao kama wananchi kuwa na maendeleo, lakini pia kuendeleza nchi kwa ujumla wake.
This reminds me of a quote from a famous philosopher. The great aim of education is not knowledge, but action.
Hii inanikumbusha mimi kwa usemi wa mwanafilosofi mmoja ambaye anasema umuhimu wa elimu sio tu kupata ile maarifa, bali ni matendo au matokeo yanayotokana na ile elimu uliyoipata.
And that is what we are doing here today, taking action so that the current and future students of Mapatano can even more successfully use the high-quality education they receive to contribute to the future ahead, themselves and for Tanzania.
Na ndicho tunachokifanya leo hapa, kuhakikisha miundombinu ya Mapatano inaboresheka ili usomaji na uendelevu wa wanafunzi Pamoja na maisha yao yaboresheke na kuwa na matokeo ambayo yanaonekana katika kizazi hichi na kizazi kijacho.
Honorable Minister, once again, thank you for accepting our invitation and for working with us. I look forward to returning, hopefully next year, to see the new Mapatano School. And meanwhile, our ABBOTT Fund Tanzania team, led by Professor Sawe, will be on the ground working with the government and the Mkinga District to realize this vision we all share.
Mheshimiwa Waziri, kwa mara nyingine tena naomba nikushukuru sana kwa kuchukua kuja kujiunga na sisi na kukubali mwaliko huu wa siku ya leo, na ninatarajia kurudi tena Tanzania mwaka kesho, na kwa wakati huu ambao upo, timu yetu iliyopo hapa Tanzania itafanya kazi kwa karibu sana na serikali ya Tanzania katika kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa kwa wakati na ipasavyo.
Honorable Minister, I respectfully request you to convey our sincere gratitude to Her Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, for her strong commitment and efforts to improving the educational system and creating a conducive atmosphere for development partners like ABBOTT Fund to help improve the lives of Tanzanians.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.